Ona kuna hii nini ya Kihika hii yenye leo alikuwa na hii mambo ya kuzuia lake. Alikuwa kuna ile nini alikuwa court order waweze kuzuia lake isiingie sewer.
Siwe
Si watu wangekaa tu hapo nyuma
Eh, hiyo kesi yake inaendaje?
amekuwa convicted,
mngekaa hapo nyuma yao.
Hiyo ni koti ilirule na kuna fine ilipigwa.
huwa amefungwa
Iliruliwa kwamba mstahiki gavana amepigwa fine ya milioni 2 ama kifungo cha miezi 6.
na amefungwa mwezi 6. Kifungo. We are dealing with a convict.
Sasa tunajua tuko na kwa county, tunajua tuko na hapana, tuko hapana, kwa county tuko na legal department ambayo ina deal na mambo kama hiyo.
We have a convict. Convict is the right word. Convict.
Tunajua wanafuatilia kwa sababu ilikuwa ni Nawasco na mstahiki gavana, na tukirudi kesho bunge tutakuwa na full report imefikia wapi, kama fine imelipwa na measures gani zinachukuliwa kwenda mbele kuhusu hiyo mambo ya waste kukosa kuingia Lake Nakuru. Lakini kwa sasa hata tunaona tu ni sawa hiyo waste ingie, kwa sababu kama lake inameza vijana wetu, si wache tu hiyo waste ingie, ama mnaona aje?
Ile kitu sisi tunasema tunajua gavana wetu ni convict. He's a convict. Amekuwa convicted. She has been found guilty. She's a convict. Hatukuna haja ya kupamba. Sisi tuna deal na convict ambaye yuko Amerika. Akikuja tu hapa ni ndani amalipe fine. So hii inaonyesha how vitu zimeenda low. Mpaka tuko na governor ambaye anafaa kuwa mfungwa. Hii county imeharibika kabisa. Gavana wetu ni mfungwa. Koti imesema sisi wananchi. Koti imesema huyu governor anafaa afungwe. Ama atoe fine ya milioni 2, na hiyo fine anatoa kwa pesa yetu. Kwa hivyo ni kumaanisha anatumia pesa wananchi kufanyia upuzi. Alikuwa anajua sewage haifai kuingia lake. Kwa nini apeleke sewage lake na akuwe mjeuri?
Mr.
Mpaka koti ndio ikuje iseme huyu ni convict.
Speaker, Bwana Speaker ameingiza nini hisia kali, na sisi tunasema mstahiki gavana hayuko Kenya, si ndio?
Convict.
Haiko Amerika, na barua ilitoka rasmi kusema iko wapi, sawa? Kwa hivyo inamaanisha watu wale wamewachwa hapa, na ndo mimi nimesimama hapa nikisema mtu wa kwanza ambaye analeta hii makosa yote Nakuru, analeta hii tabu yote Nakuru, anafanya mpaka gavana anapelekwa huko kotini, anafanya sijui ionekane hii serikali watu wanachukua pesa ya watu wa vibanda, anafanya hii serikali ionekane inaibia watu huku kwa bodaboda, ni Mwaura. Huyu mtu mwenye anachukua roles ya deputy governor, huyu mtu mwenye heshimu assembly, mtu mwenye heshimu summons za assembly, ndo anafikisha hii maneno hapo, kwa sababu ukiwa na kiburi inamaanisha kuna process ya koti iliendelea, mtu hakuona. Kwa hivyo inamaanisha kama governor iko USA, kuna watu wanafaa kufuatilia hii maneno hapo, na ndo inaonekana kuna watu wamelala hapa kwa kazi, na tunaomba hata itoke barua. Governor, tunaomba ukiwa uko USA, tafadhali toa barua, vunja
Ni mfungwa.
hii masisi yote, baraza yako ya mawaziri vunja, vunja hii ma CEO wote. Tunataka reshuffle ndo tuone kama maneno hapa Nakuru itasonga, kwa sababu sasa hivi kweli mambo imekwama. Wewe inaonekana umeenda huko na wenye umewacha hapa ni mchezo tu, wanachukua tu pesa ya vibanda hapa, wanaenda huku wanaichukua pesa ya watu wa shingo, watu wa pikipiki, wanachukua pesa left, right and center. Mstahiki gavana, toa tu barua ndo hata turudishe imani kwa watu wa Nakuru. Toa barua ukiwa huko, vunja hii baraza la mawaziri, watu wafanyiwe vetting, Public Service Board advertise hizi nafasi, watu wengine wageni wakuje, ionekane kama mambo Nakuru itasonga, kwa sababu sasa hii ukweli vile unaona hamaki iko hapa ndani ya bunge, hakuna kitu inasonga Nakuru. Kwa hivyo this is a special request kutoka mashinani to you, Your Excellency, Governor Susan Kihika. Kindly, we are requesting you just dismantle the whole of your cabinet, send everybody back to the drawing board. Tunataka baraza mpya la mawaziri, tunataka machief officer wapya, vitu zianze kufanywa upya.
Ile kitu mimi nataka niulize Wakenya, mtu akifungwa anaitwa nani?
Mfungwa.
Ni mfungwa, haijalishi wewe ni nani. So gavana wetu ni mfungwa, hajalipa ni mfungwa.
Ni mfungwa Susan.
Hizo vitu zote anaweza kufanya, lakini sasa hii ni mfungwa, ni mfungwa. Hakuna Mkenya wa juu na chini, hakuna kitu kama hiyo. Gavana amefanya makosa, koti imempata na hatia na hajakata rufaa, kumaanisha mpaka sasa hii she's a convict.
Akuje aserve term yake mwezi 6. Hiyo ndio kitu sisi tunaomba sasa watu wa Nakuru. Kazi ya ugavana imekushinda, kuja sasa ukuwe mahabusu. Kuja ukuwe mahabusu hapa Nakuru GK Prison. Umefungwa. Your Excellency, wewe ni mtu ambaye saa hii huwezi tuambia kitu yoyote. Wewe ni mfungwa. You are a convict. Hakuna kupamba maneno hapa. Gavana wetu amefungwa. Sasa labda hata deputy governor anafaa kufanya hizi maneno kwa sababu so far tangu hii nini verdict itoke hatujaisikia hata statement yake. Ni kumaanisha amekubali kifungo ama tutasema nini? Amekubali kifungo. Sasa hii ni county ambayo tunaongozwa na mtu ambaye ni mtu anafaa kuwa korokoroni, anafaa kuwa kula maragwe, akipiga hesabu ya 2 kwa 3. Hiyo ndio kitu sisi tunaomba, pasua. Anafaa kuja aende apasue, alale siwe huko prison, asikie vile kuna kujaga, ndo wajue siku ingine hakuna kuvunja sheria. Sheria ni msumeno, nafaa ikate kila mtu. Leo koti imefunga gavana wetu kwa sababu alikiuka ile matakwa koti ilitaka. So akuje atoke huko US pole pole, tunajua yeye ni mshairi sahihi. Akuje atakunywa maziwa huko prison. Prison iko uji ya kuleta maziwa, atakunywa huko prison. Asante sana.